Kitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi bado imekausha damu.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Ulenga katune kutali.
Mtazamaji, sisi hatuwezi kuishi bila wewe.
Gololi kitefucho.
Bemluka kukola kuko. Karibu sana na hiki ndo kitefu chenyewe, nini cha kufanya.
Yes, of course.
Karibu sana mtazamaji, tuweze kuungana katika saa kama huu.
Nakuelewa.
Ako bana, unaambiwa kwamba ukipewa fursa mara moja, brother, usipoteze, kwa sababu fursa huwa haiji mara mbili.
Nakuelewa. Nakuelewa. Mimi mwenyewe nimeshawahi chezea, nilichezea fursa kwa Veronica.
Sasa sawa, ndio ukauchezee,
Aliniamini mara moja, akanipa moyo wake, binti wa watu. Lakini mimi nikaona kama si chochote.
ndio anakutumia message baby,
Wilava bwana. Ah, tulia, yani napuuzia, yani ndipo fursa yenu.
unapuzia, uko wapi mai?
Ukimunu ila mai nani?
Mai nani?
Tulia, nina mambo mengi ya kufanya.
Na kufanya ukapoteza fursa.
Nikasema bwana tulia. Mjomba, kilichokuja kunitokea. Kisha Veronica, samahani mwenzio, siku zile nilikuwa nimekunywa.
Mimi mwenyewe ni kiumbe dhaifu kwako.
Kwani we nani? Unaenda unatuma wadogo zake bwana, naomba mkanitie Veronica.
Akwambia
Sasa mlongele ndina kasi.
nini cha kufanya. Karibu sana mtazamaji, na hii ni Alama Online TV.
Yes, nakuelewa.
Hapa ndo mahala pake ambako siku zote huwa tunakutana tukifanya uchambuzi wa kurasa za magazeti nyuma na mbele.
Kitefu cha makani.
Nini cha kufanya sasa? Subscribe hapo kama bado haujasubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata updates mbalimbali, lakini pia kama bado haujatuma jumbe, andika tu ujumbe ya kwamba tuko pamoja ili uweze kututia moyo na sisi pia tutaendelea kukuhabarisha zaidi na zaidi.
Hiyo imeenda.
Anko, ibara Septemba 3.
Nakuelewa.
Yes, kwa sababu ni Septemba lazima tufanye kitu ambacho kitakuwa remembered.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Tukaribishe sana mtazamaji, na siku hii ya leo wale wanaotupatia nguvu katika kupitia kipindi hichi kizuri cha Makani, hawa si wengine bali beba nani?
Nakuelewa. Wewe
Beba Lulu.
Lolo dreadlocks, yes.
Beba Lulu. Hawa bana ni Lolo Dreadlocks, wako pale wapo pale Mafinga Kinyanambo na karibu na majengo ya kwa chini hapa kidogo.
Nakuelewa.
Ukiwafikia tu hapo basi wana uwezo mkubwa sana kubadilisha muonekano wako, wakahakikisha kwamba nywele zako zinakuwa zinakaa mukide sana. Nikuulize swali dogo anko, unapenda nini sana hasa kwa mdada ambaye unatamani kumoa?
Nakuelewa. Dada wanasema bwana, uzuri wa mwanamke ni nywele.
Nywele, yes. Nakuelewa vizuri.
Yaani ukiachana na tabia inachofuata ni nywele bwana.
Ndio. Ni nywele ndio.
Mwanamke unakuwaje na upara eh?
Nakuelewa vizuri.
Unakuwaje na upara?
Uje swala naye ana tabia nzuri sana.
Nakuelewa.
Punda twiga naye ana tabia nzuri sana. Lakini pamoja na hayo, hebu angalia maua yake.
Sana sana. Mjomba.
Njoo kwa swala, angalia rangi yake.
Yes. Yes. Pundamilia, angalia ile mistari yake ilivyochorwa na nini eh?
Yaani jamani, muonekano una nafasi kubwa sana katika kuhakikisha mahusiano basi yanakuwa yanadumu zaidi.
Yes.
Anko, niombe nikulete sasa, nikaribishe na wewe pia pamoja na mtazamaji.
Nakuelewa. Nakuelewa. Mimi nimeshakaribia
Tuende tuanze uchambuzi wa magazeti. Bebea na gazeti la kwanza la Uhuru.
nakuelewa. Litigilanda ule.
La Uhuru bana, lakini pia na gazeti lingine la Machinga, lakini pia na gazeti jingine la Majira.
Machinga nikuelewa.
Na katika miongoni mwa habari kubwa ambazo tutakwenda kugusa siku hii ya leo, tutakwenda kuzungumzia mkakati kuyakabili mabadiliko tabia ya nchi.
Nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Lakini pia tutakwenda TARURA kufumua miundombinu Dar es Salaam, pene vikanyugulanga vikamankume gulanga na tayari suni wanakwenda kuanza TARURA.
Mkudada. Yaani mkudada nakuelewa.
Lakini pia tutakwenda kuangazia katika habari kadha kadha, ikiwepo serikali yatoa maelekezo mazito dati na UDART.
Na Yudat nakuelewa.
Ako twenzetu batie kiki.
Mimi nina gazeti la Mnyanyi mkudada Mwananchi. I mean, Kauli za DC aliyeenguliwa zazua mjadala.
Jamani.
Mkudada de.
Sawa.
Jamhuri anasema hatutaki.
Kiki du.
Hamtaki nini?
Hamtaki nini?
Wewe tulema, mlema kiki.
Mlema kiki. Tutakwenda kuangazia.
Kumbe wenu petu mkudada de bebe watu pefu tubako.
Okay?
Demeko tinagavili. Hizi zingine za michezo.
Sawa.
Katika michezo sasa nisikilize.
Sawa. Mikino.
Katika mikino anasema hivi, Simba ya ng'ara tuzo za mwezi Agosti.
Oye.
Simba ya wekundu wa Msimbazi.
Lakini bwana, katika habari leo tumalize na habari ya mwisho ambayo tutakwenda kuangazia siku ya leo.
Nakuelewa.
Nasema Samia kuvuta biashara wawekezaji China, ateua madisi watatu, ahamisha 14.
China, yes. Nakuelewa. Nakuelewa.
Mtazamaji, tuna mengi sana ambayo tutakwenda kujuza siku hii ya leo. Nini cha kufanya? Twende tupate pumziko ufupi na kisha tutakwenda kurudi baada ya sekunde chache.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Tumerudi tena mtazamaji, karibu sana kama ambavyo tulikuahidi, na nakwenda kuanza na gazeti la kwanza kabisa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Gazeti hili ambalo linaitwa gazeti la Majira kama unavyoona mtazamaji, na habari kinara inasema serikali yatoa maelekezo mazito dati UDART.
Ndio, ndio. Nakuelewa. Yes. Nakuelewa.
Lakini pia yataka mabasi 670 yapatikane kabla ya Disemba.
Yasema ikishindikana kupatikana wakaribisha wawekezaji wa ndani, yahimiza watendaji kuanzia sasa watoke maofisini. Ukurasa wa 4.
Kwamba hiyo UDART na DART zilikuwa zinaendeshwa na wawekezaji wa nje.
Hapana, kwa sasa
Kwa sababu wamesema kama itashindikana wakaribisha wawekezaji wa ndani, inamaanisha ilikuwa inaendeshwa na wawekezaji wa nje. Si ndio?
Kwani dati si mradi wa serikali uko chini ya nani?
Ndio. Ya serikali.
Basi unaendeshwa na serikali yenyewe. Akizungumza wawekezaji wa ndani, yani kama wewe
Na mimi ninaweza nikaenda kutia nia.
ya, kwa maana kwamba binafsi, ina maana kwamba mfano kama Sidati pengine unapeleka mabasi binafsi ya kwako.
Ndio.
Tunaona kuna vivuko ni vya watu binafsi vile, lakini chini ya nini?
Nakuelewa? Yes, of course.
Chini ya serikali.
Ya serikali ndio.
Kwa hiyo anachozungumzia kwamba kama yenyewe ikishindwa yenyewe kama yenyewe, basi serikali itakwenda kutoa ridhaa kwa wawekezaji wa ndani, yani wewe, director pamoja na wengine Watanzania wote, twende tupeleke pale kwa vigezo watakavyokuwa wameviweka.
Wengine watazamaji na wengine. Lakini kitu kingine kukupepela ndikukupela ve mtazamaji lwakutigila kumbi kiki serikali kila miradi yeivangisa gaifeli serikali kama serikali ikisimamia serikali wakutigila mnafisa kotsi munani mu serikali mnafisa so napo mna nani tibailonga nani ifufutsi mnafufutsi mserikali kwa kila mradi gwaivika gwifeli lavage na lulenga neke itigile isimamili serikali umradi gwa lulenga gwaifwa maswala yani ni haya inaenda mabasi manyi kiki na kiki gifwa mkude tukwanza mkude
Ukumwepela Pesuba wewe Kupiki pene chama ki miradi mo serikali au ifufuti nani wifeli nani kumbe wile mwana zibirire igala bilo mwendo kasi kala fene mea sijuzi hapa tulikuwa Tanzania wenzetu tulikuwa Tanzania ukala fe mwendo kasi mabasi galinga gava kapakiti
mkude kaza yani molofu unaona na viwanda vya serikali ukuendelea mpaka babinafshe.
hakuna service, hakuna nini, gari bawe paka kinu.
Sasa kinu mpaka babinafshe mkudada mpaka lini?
Sasa au ndio ile kusema kwamba kitu kisipokuwa chako unafanya tu takavyo kwa sababu una uchungu nacho.
Kwamba sio kwani serikali ni nani?
Serikali ni mimi na wewe.
Sasa inamaanisha kitu cha serikali sinamaanisha ni cha kwangu?
Sasa watu hapo tunakuja kutokuelewa kwa sababu watu hawajui kwamba kama ili basi nisipolihudumia pamoja na kwamba linaletea fedha, hajui kwamba anayemuumiza ni mtoto wake wa nyumbani, mjukuu wake, mke wake, shangazi yake, mama yake.
Nyumba. Mke wake na bibi yake
Yeye anachokitazama pale, mshahara unaingia.
unaingia. Lakini pia kuna upigaji pigaji yani mimi haya
Yaani okay, sisi ni maoni kwa sababu sisi jukumu letu si kutoa maoni.
ayu nendi kutsige yani kwa katika kujiuliza ndakinu la kutigila viwanda vya serikali faifa miradi gigi
Nini uti wanakinu swali. Ango mimi nakuleta hapa. Wanafunzi wote wakutwa wapate chakula shuleni Mchengerwa.
tiki ndefu.
Na hapa tiki. Safi kabisa.
Yani mheshimiwa Mchengerwa saluti kwa sababu gani?
Mheshimiwa. Safi kabisa. Yep.
Pende miago pende ndakulwika kupa vidonda vya mleme ifikongo vya mleme mkudada kwa sababu mulikise mimi isingekuwa kuhamishwa shule.
Ifidede vya tumbo inane. Ifikongo vya mwilemi. Ukakulwiki. Kingekuwa kia. Enani?
Yani nilipoanza form 1 unakuta tunatoka kijiji cha kwanza mpaka tunaruka kijiji cha kwanza cha pili ndio mnaenda kuikuta shule ya sekondari cha tatu.
Sawa. Cha pili, cha pili, cha pili, cha pili.
Usitobesa ulafika kutali mjomba mulikisagenege.
Basi sawa basi.
Yani unatembea masaa matatu ya ligulu mpaka ufike, unatafuta elimu ambayo ni ufunguo wa maisha.
Matange basi maluteli. Sawa. Bado niko ukali. Ila jamani.
Ukifika kule ule muda wa mapumziko, sio kama unanielewa, ndilo ngele sekondari baba nani wa mjomba wanasisitiza ufolage flat Unafika kule sekondari, si ndio?
Afu uko pepo. Na pale fulani. Sawa, sawa. Sawa.
Una wiko mara mpaka pa saa 8, vapiluka pa saa 8.
Ngukwelewa nana
Abago vamuwipi vipiluka kulia.
Nana.
Hapo hapo mwalimu va maths, I mean hesabu.
Bene. Nana. Sawa. Alitoa swali
Anasema kwamba mpilukile pa saa 10 ndina kipindi na nyenye.
ndina kipindi na nyinyi. Na nyinyi.
Na ukiangalia ana haki kwa sababu anataka elimu ifanyaje? Aipush elimu.
Yes.
Sasa wewe unawaza masaa 3 kurudi nyumbani, masaa 3 kwenda, inamaanisha masaa 6.
Kabisa. Na kuelewa,
Uipulika. Sasa unaamua ubaki na hamna chakula cha mchana.
Kwamba ubaya ubaya ubwele.
Ubaya ubwela ukumulika ndemu yako.
Ubaya ubwele. Ubaya kubulika.
Sasa unabaki, anakuja anapigisha masi. Kwanza pale unakuta yani unaona kama mwalimu mbona kama ikitenda yenye alagata de yani mbona ndio vile alafu anafundisha hesabu mjomba anaja.
Hapo kuna muda ndio mavili ndio yenda na kuna muda unamwona kama endapo tulidela de ila kumbe ni shati.
Na unafundisha hesabu unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu unakuta haumpati katika point which ni frequency. Uiona sikuta which ni kele haji kumbe njaa.
Sisi kuta kumbe kiki njala.
Alafu anamaliza saa 12. Hiyo saa 12 utoke kule urudi wapi?
Unafika nyumbani saa 3.
Nyumbani. Nachoshukuru kuwa kuna usalama kwamba walikuwa wabakwi na walaiti walikuwa hamna, lakini
Na ungebakwa wewe.
Asa tuseme ukweli, kwa mfano kama angekuwepo na ni saa 3 usiku ungebakwa juu.
Lakini tulia nimalize. Ndugu mtazamaji, achana na hii takataka.
Ungebakwa.
Nisikilize. Njaa tu ilikuwa ni adhabu tosha.
Kuelewa.
Kwa sababu unafunga kilazima. Yaani ule mfungo wenzetu wanalalamika Ramadhani siku 40, kwa lazima siku 30.
Nakuelewa vizuri.
Sisi tumefunga miaka 4. Unafunga. Unakula asubuhi na jioni. Mkuu dada Lukamba vile.
Ako. Kwa hiyo mheshimiwa, tukushukuru sana, umeona na umegusa.
Hiyo amefanya vizuri na nadhani hao ndio raha ya kuweka mawaziri ambao hawajasoma shule za mabasi ya njano.
Safi kabisa. Safi kabisa. Yes kabisa.
Umenielewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Anajua eh.
Maadhimisho pia miaka 60 ya JWTZ ndani ya mkono thabiti Amiri Jeshi Rais Samia.
Yes. Hey.
Nimalize na habari mbili za mwisho.
Nakuelewa.
Anasema pia Rais Daktari Samia ziara China kushiriki mikutano mikubwa. Haya, Daktari Mpango nchini zaendelea, anasema Daktari Mpango, nchi zinazoendelea zinahitaji zaidi fedha kukabili mabadiliko ya tabia. Kumekuwa kwa tabia ya nchi bagi tagiki.
Tabia ya nchi.
Yaani bagi tagiki.
Yaani wao wanasoma kwamba upepo baada ya miezi au siku kadhaa mbeleni hali ya hewa itakuwaje.
Kuma mpesa giki.
Tabia ya nchi eh?
Ampesa kwa sababu unajua hapa mheshimiwa rais, makamu wa rais alikuwa kwenye cabinet
Au kuna kule, sikiliza. Ndio.
ya bajeti ya mwaka.
Yes.
Sasa bajeti ya nini?
Nisikilize. Kuna vifaa kwa ajili, yani kwa hivyo kuna vifaa kwa ajili ya kutabiri hali ya hewa. Ukumulika.
Kwa vile bila mapesa sifita vile.
Wanunue, yani ukiona nasema hivi na maisha vipo pofili fibofu fiofu, alafu pengine vingine bado havipo. Sio kama unanielewa? Yaani kuna yale mamitambo ambayo yanaweza kajadi. Sukapuliki mwaka gugu luti. Alafu mwaka gugu miezi iliyo gege luti go.
Sawa.
Sikwa kuanani.
Kuhana sawa.
Anani mlogolo kwenyewe.
Kana ngike.
Sasa pale vingekuwepo vifaa ambavyo vinajielewa. Vifaa fikuila yani. Vingesha tabiri kwamba kutatokea kuna issue na hii na hii. Sio kama nielewa?
Kwa habari ya mwisho kabisa anasema Daktari Ndugulile arejea da azungumzia ubunge wake. Anko, twende Mwananchi.
Nakuelewa. Mwananchi, ndugu mtazamaji, nisikilize hapo hapo, tulia. Habari kubwa katika Mwananchi amesema simulizi maisha ya ajabu ya mganga.
Sawa.
Huyu hapa mganga. Mganga gani? Mulikiza kipende mkuu dada.
Mganga gani? Kutokea wapi?
Waganga tena mganga huyu ni mganga wa mpiga ramli chonganishi.
Hapo nalipojichanganya.
Unanielewa?
Hapo umeharibika.
Abantu ambao wanaheshimu wanasaga wale wataalamu hawataki waite mganga wa kienyeji.
Wataalamu wa mama ebi.
Sasa wataalamu, mtaalamu kiki, Nisikilize.
Unamwambia nani? Sawa.
Anasema ni yule aliyehusishwa na miili ya watu iliyofukuliwa kwenye mashimo. Mkuu daula pete akasilita abantu volofu mjomba.
Mimi bwana, mimi ukishafika stage bwana kujadili kuhusu vanhu vahavi nina mbwene mwe vangu kubumu. Mimi niwe truthful.
Asa na ile ndonge kiki, na ndonge kiki.
Kwa sababu pile huyu nani vankula bako be ali kupeza maana ni nani? Ina maana usiba wa vanhu buli mako gave ve huyu nani?
Mnyagi no nini kitendo le.
Alafu kwa vile vile sima kuogopa.
Abo kugopa kikakatibisa kama pesa.
Ina mapesa be unataka bana.
Mku nzelu nitu ndobolo
Atumone katika habari picha ala shababu.
sabu ina kileme kituni tawiti gila ufimbe.
Tafadhali. Fede nkucha
Ni
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
viongozi wa vijiji na majirani wafunguka tabia zake ikiwemo kujitenga. Yaani kwamba sia idobo kiliku vinavayago.
Simwavi.
Sia dobo kiliku.
Wewe kumwe mwavi.
Mkata wengi.
Mchawi.
Mkata wengi. Kwa hiyo huyu sikiliza, anasema kwamba 10 jumla ya miili iliyofukuliwa katika maeneo ya nyumba ya mganga huyo anayeshikiliwa na jeshi la polisi.
Sasa twende hapa. Ina maana vanu wo wapo waliokuwa wamezikwa, kumbe wako nyumbani, au kwamba walipotea katika mazingira tatanishi.
Nakuelewa? Hao watu 10, sio unanielewa?
Si 10 ndio miili hiyo ya watu 10.
Nisikilize. Jumla ya miili 10 iliyofukuliwa katika maeneo ya nyumba ya mganga huyo. Yaani ilikuwa kwenye nyumba ya mganga. Pede akasilite vano mu nyumba yakwe.
Sasa sikuanzia zile kwamba mimi bwana, kuna issue chetu kwa pale Mafinga ya Nixon Kabondo. Alizikwa meti pale makaburini mwaka 2010 ilikuwa kidato cha pili, sawa?
Nakuelewa.
Alishazikwa. Akaonekana yuko sokoni. Watu walijaa sana pale makaburini. Sasa pengine nayo ni abunuasi kama zilizotokea kwamba hawa watu ni wale ambao walishazikwa huko au huko au kwamba ni wale ambao walipotea katika mazingira tatanishi au walifia kwake.
Walipotea katika mazingira tatanishi. Yes, yes, yes. Walipotea katika mazingira tatanishi.
Basi maana nitaka niende mbali kwamba pengine wenda hata wa kina soka wanatafutwa.
Inamaanisha asirije yu mwene. Amna, amna.
Nadhani aseme vizuri.
Mulikise. Mwenyekiti wa kijiji Maulid Idi Akionyesha nyumba mojawapo iliyokuwa akiishi mganga wa kienyeji ambaye anaitwa Mkamba Kasubi katika eneo la Sawaka, kijiji cha Polibanguma, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma.
Sawa. Okay. Sawa.
Unaona bwana, kibanda kinachodaiwa kukutwa mwili uliokuwa umekalishwa baada ya kuzikwa.
Nakuelewa vizuri.
Yaani pede akavisile amaiti yani amalemu akoma service la mjomba. Hivi unaona haya matukio?
Sasa unaona kwanza ukifuatilia vizuri, wewe sidhani kama vina vako.
Unaona haya matukio?
Aweza kaishi akawa na
Kwanza kabisa mimi nitoe pongezi kwa serikali, kwa vyombo vya dola mpaka na tuseme tu kwa ushirikiano na wananchi, kwa sababu sidhani kama wao peke yao wangeweza.
yes. Yaani kwanza tu jamani, vyombo vya dola, tukianza na jeshi la akiba, tunapanda tunakwenda jeshi la polisi, lakini jeshi la kujenga taifa, jeshi la wananchi.
Huenda kuna raia mwema yeye akalonzile. Nakuelewa. La polisi nakuelewa. Nakuelewa. Ndio.
Bila ninyi sijui tungeishije.
Kwanza hatuwezi kuishi bila nyinyi.
Sisi chochote.
Kwa hiyo wakaenda wakafukua hapo, wakafanya utafiti na wakaiona hiyo.
Nakuelewa vizuri.
Sasa angalia hao 10 waliopatikana. Je, ni wangapi ambao walipotea tu ambao hawakuzikwa kwenye nyumba yake?
Twende mwananchi.
Hiyo habari mimi nimesikiliza sana. Ngoja niende habari nyingine.
Sawa.
Kauli za DC aliyeenguliwa zazua mjadala mkali. Hii katika ukurasa wa 3. Kauli DC aliyeenguliwa anaitwa Marco Ng'umbi.
Hivi kwani?
Pende kauli, unajua, hebu kwanza nisome hapa. Tulia hapo hapo. Hilo swali lako utaniuliza baadaye.
Sawa, sawa.
Askofu Benson Bagonza anasema hivi, DC mtenguliwa anakiri kushiriki operesheni za mapori katika wilaya kadhaa.
Sawa.
Je, zilikuwa zipi hizo?
Aseme alonge ni zipi?
Jinai haiuzi utenguzi ufuatwe na uchunguzi. Haizuii utenguzi, haizuii utenguzi uliotolewa, lakini pia na uchunguzi ufuate. Pende hivi umeisikiza ile kauli yake?
Ndio. Mimi anko, unajua
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nahusika kwenye baadhi ya mapori, game ipulika uko mapori, mlikuwa umesikia tetesi za mapori.
kwa sababu sisi tukisema tujiongeze ina maana kwamba yeye alishiriki utekaji.
Tukisema tujiongeze sasa hapo, kwa sababu hiyo kauli si ni tata, na sisi akitoka kwenye tata wa Tanzania wanaanza kudadavua, si ndio?
Kwa sababu sisi ni tata, tutafungwa sisi. Mjumbe hauawi.
Sasa huko mapori mlikuwa mnafanya nini?
Okay, sawa. Utekaji pengine huenda kwa sababu hawajabobea. Okay, kulikuwa kuna sakata la uchunaji wa ngozi.
Nini hiyo sijui.
Na mimi sijui.
Huko porini kwa kuna nini?
Kulikuwa kuna nini? Okay anko, achilie pia kuna mauaji.
Ndio
Sasa je, kwamba ni ninyi?
yes. Unaona? Porini kuna nini? Kuna nini?
Kuna yule mwana Chadema mmoja alitekwa akakutwa yuko wapi? Katavi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Unakumbuka kwamba huenda bado sekeseke linaendelea? Sasa tunajiuliza.
Tulia. Huyu abano yeye kama yeye.
Aseme.
Huko porini alikuwa anaenda na nani? Na walikuwa wanaenda kufanya nini?
Lakini pia akasema kuna kitu amezungumza kwamba madiwani si chochote bila jitihada za nini?
Na kilikuwa kinatokea kitu gani?
Za serikali.
Sikiliza alichosema Anna Henga.
Sawa.
Amesema hivi, kauli hiyo inatutishia sisi wapiga kura na wadau wa demokrasia, lakini inatusaidia kujua kweli kwamba uchaguzi wetu huwa sio wa haki.
Ndio. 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 Anko, kabla ya hiyo inamaanisha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unanipata vizuri?
Ndio.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa inashiriki vitendo vilivyo viovu.
Ndio. Hapana, hapana.
Kwa kauli ya mheshimiwa
Serikali mimi ni Mtanzania. Ninajua serikali yangu, ninajua.
amesema
Sasa sikiliza.
ni DC, ni mwakilishi wa rais.
Huyu nisikilize. Ndio maana ametenguliwa. Unajua kuna wakati fulani hata kanisani kwenyewe. Kwa hivyo kuna vanhu vabongofu. Kwani hujawahi sikia mtu amekamata uchawi kanisani?
Unajuaje kama mbunge angeongea?
Nisikilize. Hujawahi kuona mtu amekamata uchawi kanisani?
Hiyo tumewahi kusikia.
Hujawahi kuona mtu amezini kanisani?
Hayo mara moja moja ipo.
Inamaanisha hata sehemu takatifu kuna utumbo unaofanyika. Hata kwa wawakilishi wa rais kuna baadhi wanawekwa, ndio maana anafanya utenguzi.
Kwa hiyo baba ametoa aliyeoza.
Sio kama nele. Ametoa huyu kwa sababu kauli zake sio zenyewe. Kwa kama yeye Alonzi wakutigira kwamba hata madiwani wote ambao wapo hapa Tanzania au katika kanda yake sio kwa uwezo wao, yani maisha pede tukagwe abantu bagaya ubora.
Sawa. Vagaluboni.
Bagaya ubora bavisule pala na munu wewe. Unaona? Na kuna tuma ambazo zinaonekana huko porini ambako abano vizuri. Mimi naona kama alivyosema huyo Askofu Benson Bagonza kwamba abanwe huko porini wanaenda kufanya nini?
Yes, aseme abanwe. Tena anaonekana taarifa nyingi sana.
Na sasa hizi jinsi tulivyo, unajua siku hizi mjomba, Kuna baadhi ya vitu tatatata ambavyo watu na wananchi wana hasira. Sasa huko polini nakosemea kuna nini?
Nakuelewa vizuri. Kuna nini?
Fanya watu tunajiuliza bede mkuu dada.
Ango, unajua mimi mwenyewe demu wangu sielewi kwa wapi.
Haya, anyway, anasema hivi, jarida la elimu, kinachoitafuna Tanzania ufundishaji lugha ya Kiingereza.
Sawa.
Adai hivi, Dar es Salaam, Watanzania wanakabiliwa na hitaji la ukosefu wa fursa kimataifa kutokana na lugha ya Kiingereza, kutokana na kuto kufundishwa lugha ya Kiingereza. Pedro myangulu luketenda.
Yaani kwamba ina maana anachomaanisha kwamba tunatakiwa tuailishe hii lugha ya Kiswahili, tuanze lifutwe BAKITA, BAKITA ifutwe iwekezwe kwa nini?
Luketenda ya Kiswahili na Baraza la Kiswahili Tanzania lifutwe
Kwa sababu tunakosa fursa za wapi?
kwenye lugha ya za nje.
Nadhani ndicho anachokimaanisha.
Serikali sikiliza, kwa sababu sisi mjumbe wa wewe, si ndio?
Au mjumbe sisi wajumbe.
Mjumbe wa wewe. Nisikilize, iko hivi.
Sawa.
Je, tuingize Kiingereza ili tupate fursa za nje au tukuze Kiswahili ili abantu bakuma kukwibala wajue kwamba Tanzania tunailonga Kiswahili alafu tuletee fursa ambazo zinajumuishwa nini Kiswahili.
Sawa.
Sio kama mnanielewa?
Anko, ngoja kwanza. Anko, nina swali.
Sikiliza, ndio.
Ukienda mfano nje, pengine Marekani, sawa?
Yes. Yes. Ngwelewa.
Mimi kwa mpaka umri huu na mimi nina enzi zangu.
Nakuelewa.
Sio umri ule wa kumtikia kunywa maji.
And I get you, longage.
Lakini nimeshuhudia viongozi 99% wakienda nje wanazungumza lugha ya Kiingereza.
Ndio.
Lakini wale wakija kwetu
Akija Joe Biden hapa Tanzania.
anaongea Kiingereza?
Ha? Zaidi ya kusema jambo Tanzania.
Subiri, anaongea Kiswahili.
Hapana.
Sasa hii inakuwaje? Kwa nini tunataka tutelekeze cha kwetu, tuabudu vitu vya watu wengine?
Vya watu wengine.
Anachokizungumza yuko sahihi.
Anachokizungumza hapo hapo angosikilia hapo hapo. Lakini sisi si Watanzania sasa tunakosa fursa kwa sababu ya Kiingereza. Mbona kuna Wachina wengi wapo, hata huku Mufindi wapo wengi na waongee Kiswahili. Unanielewa?
Kwa hiyo hao inakuwaje? Inamaanisha huko kuonyesha ya kifursa zaidi?
Iko hivi, Wachina wakija tunawatafutia nini? Mtafsiri. Wanasema mkalimani, si ndio?
Mkalimani.
Kwa nini na sisi Watanzania kama unaona kweli hii lugha ya Kiingereza, nisikilize, ni tatizo.
Tukifika kwa tutafsiri.
Na ni kweli ni tatizo kimataifa kwa kutafutia ajira na fursa, si ndio? Kwa nini wasitafute either mtafsiri? Kwa mfano tukienda kwa Waarabu tunaongea Kiswahili, mtu anatafsiri kwa Kiarabu.
Sawa.
Kwa Wachina tunaongea Kiswahili, mtu anatafsiri kwa Kichina.
Nakuelewa.
Kwa Wamarekani au kwa Waingereza tunaongea Kiswahili, mtu anatafsiri kwa Kiingereza. Na lugha ya Kiswahili si imewekwa lugha, imekuwa lugha ya kimataifa.
Hivi kimataifa Afrika Mashariki
Ni ya kimataifa, yani ni inajulikana kimataifa, lakini pia Afrika Mashariki mtu akiongea Kiswahili ni lugha ya Afrika Mashariki.
kwamba ni registered on East Africa.
Yes, yes. Sijui kama mnanielewa.
Kwa hiyo sasa tumalizaje sasa?
Ulu lwakutigila sawa, Kiingereza cha kuimba. Kiingereza cha kuimba kwa sababu tunakutana na watu tofauti tofauti.
Yaani anachokizungumza Kiingereza kweli ni cha kujifunza kwa sababu ndio international language. Hiyo ni ya kimataifa.
Language, yes, nakuelewa. Yeah. Yes.
Achana na cha kwetu sisi ni cha kitaifa, lakini pamoja
Taifa ni cha kitaifa. Lakini ni lugha ya
na kuelewa kwamba mimi nakuelewa kwamba ni cha kitaifa, lakini vile vile ni kimataifa pia.
ni kimataifa pia. Ndio,
Sasa ni kwamba haija take over sana. Yaani bado wapo kwenye it just processing.
Yes.
Kipo kwenye harakati za kuendelea kusambaa. Kwa hiyo sasa huu muda tutakaotumia pengine kutingwa kwa ajili ya kujua lugha ya Kiingereza, Kiswahili atakakuwa anaendelea kukisambaza huko nani?
Ni nani? Inamaanisha tuulage Kiswahili,
Kwa maana hiyo kwamba tukienda kule tuzungumze nini?
Kiingereza kitakuwaje?
Kiswahili kitakuwaje? Yaani kwamba kitakuwa kwa njia zipi? Kitatanukaje?
Katika kuwaza tu, katika kuwaza.
Katika kuwaza. Na anayewaza kwa nini wanafunzi?
Katika kuwaza. Mimi ningeomba. Unajua kuna wakati fulani watu tunaagiza baadhi ya vitu. Kwa mfano kama hivi baadhi ya fursa, si ndio?
Sawa.
Tunaagiza baadhi ya vitu kutoka nje ya nchi.
Sawa.
Na wanajua kwamba Eva Lagis Pedele Eva Tanzania, si ndio?
Nano, eva Tanzania.
Kwa mfano tumeagiza ndege Bombardier, Airbus na nini kutoka huko, zinatengenezwa nchi za nchi.
Nakuelewa vizuri.
Lakini pia kuna baadhi ya vitu tunakuta tunaagiza, kwa mfano kama vipimo, vifaa vya umeme, nini na nini.
Vipimo.
Wanajua hii package inaenda wapi Tanzania, si ndio?
Magari pia.
Na wanajua language mama ya Tanzania ni nini? Ni Kiswahili.
Ni Swahili language.
Kwa nini wasio wanatumia lugha ya Kiswahili kama ambavyo vinavyoenda kwa Arabu wanaandika Kiarabu? Yaani kwa mfano leo switch ya umeme Ije imeandikwa ufunguo.
Sasa hiyo
Switch si ni ufunguo Hii imeandikwa ufunguo.
Of course, yeah. Of course.
Haya, sijui zile X-ray zije zimeandikwa mionzi, si ya nini ya kitu fulani.
Nakuelewa. Mionzi, nakuelewa vizuri.
Kwenye ndege mle sijui mle wameandika sijui namba 110 na nini ya kitu.
Hata hii the pull and push. Kuna ofisi gani tunaingia kwenye pull na push?
Mliango
Yaani tusiende mbali.
Nakuelewa. Pull na push Tanzania.
Ukizungumzia ndege kuna watu hawajui. Hata X-ray kuna mtu hajui.
Ndio.
Tuje kwenye pull na push kwenye mlango ofisini ni Wizara ya Elimu, Wizara ya pengine ya Utamaduni.
Ndio. Ndio.
Unakuta kwenye mlango ameandika push.
Pull up push.
Pull.
Kiki. Mbona sikuelewa mkuu dada? Yaani tupe fula tu, sisi wenyewe tunaanza kujipefua. Sasa huu usama nani aje kupe usamani wako?
Tutapunguza ukali.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Dodoma inasema hivi: kigezo cha umri usiozidi miaka 25 kwenye tangazo la ajira la mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, yani TAWA, si ndio?
Sawa, sawa. Ndio. Sawa.
Kimewaibua wabunge. Wamesema kwamba unakutikila munu avelage na miaka 25 kumbikiki. Ukumbulika Ndio,
Sasa mimi najaribu tu kujiuliza anko. Kwa sababu hivi mtu anamaliza form darasa la 7 akiwa na miaka mingapi?
12, 13, 14, 16, 17 mpaka 18 hapo.
Mpaka afike form 4? 17. Aende advance
Hapo tunakaribia 20 mjomba, mpaka 20.
18, 19, si ndio? Mpaka 20.
Yes, of course.
Okay. Anakuja kwenda chuo miaka 3, maongezeo inakuwa 20.
Chuo degree 23 hapo.
Okay, sasa kuna mtu hataki kuwa kinyonge. Dunia leo, miaka zamani kwenda diploma level,
Nakuelewa na Ulikuwa mtu mvina.
yaani wewe ni mtu wa maana, kwani wewe mkanga.
Ngwelewa
Sasa hivi diploma ni kitu yani cha mtoto. Wala yani haipo kwenye system.
Ndio.
Degree level yenyewe nayo inaenda kufanya nini?
Karatasi. Fikaratasi.
Karatasi. Siku hizi ukitaka kidogo ukohoe mbele za watu, uwe angalau na nini? Na masters, unakuja kidogo na nini?
Na masters, yes. PhD, professor, yes.
PhD somehow. Yaani kuna vitu.
Nakuelewa.
Sasa unasema pengine niondoe na mimi uchovu, nitishie umaskini wa kukosa elimu kwenye familia yetu.
Ndio. Nichukue masters.
Nini nichukue masters? Miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka 2.
Ndio.
Inakuwa miaka mingapi jumla?
Inakuwa miaka 26. Karibia
Sasa nimeshamaliza chuo miaka 26, miaka 27, miaka 27.
20. Yes, nakwenda.
Sasa kama miaka 27 ndio nimemaliza, nasema nihangaikie application napata
Na kuna baadhi ya kazi wanasemaga tunataka uzoefu wa miaka 3.
miaka 3. Naomba hilo tutarudi. Nimeshafanya tayari application, anakuambia bwana hii ni below 5 years, 25 years.
25 years, yes.
Ehe. Sasa kama 25 inamaanisha elimu ninayo.
Yaani 25. Nakuelewa.
Lakini kigezo nini?
Kigezo ni umri.
Ni miaka. Sasa mnachotaka ni nini?
Nini?
Yaani au mnaajiri mfanyakazi?
Mnaajiri miaka, mnaajiri mfanyakazi.
Au kwamba kwa sababu ulitumia mkopo ufanye ili urudishe.
Uone singwele.
Lakini sasa
Mjomba yaishi.
kuna hoja umeizungumza hapa nikakwambia tuiache kwanza.
Ndio.
Ni
Unakutikila uzoefu wa miaka 3.
miaka 3.
Katika ajira.
Nimetoka chuo juzi. Hasa hiyo uzoefu nautoa wapi?
Nikapatia wapi? Fuga wanyama, sisi wanyama pori. Nenda unanilie. Mjomba, twende gazeti jingine.
Naenda na Wamachinga.
Nakuelewa.
TARURA kufumua miundombinu Dar es Salaam. Sogeza lamu.
Oho, yekwanange.
Nikabao kuto mulange.
Kabisa, weka miundombinu inakaa hivi na hivi na hivi.
Basi anasema sasa kujengwa kisasa mradi bonde la Msimbazi waiva utekelezaji wake sasa kwenda kasi.
Good, nakuelewa. Nakuelewa.
Afisa mtendaji mkuu TARURA aeleza walivyojipanga kutekeleza miradi ya DMDP awamu ya pili kuanzia Novemba 24.
Nakuelewa.
Benki ya Dunia ya mwaga mabilioni ya fedha.
Nakuelewa, nakuelewa.
Lakini pia masoko ya kisasa, dampo za takataka, masoko makubwa ya kisasa kujengewa halmashauri 5 za Dar es Salaam. Na maliza ya mwisho anasema bajeti ya miradi ya barabara madaraja nchini yafikia bilioni 800 vijijini na mijini sasa kuanza kung'ara kwa lami.
Nakuelewa.
Katika ukurasa wa pili gazeti la Wamachinga.
Inijelo TARURA mtofile molofu.
Iyo bado mtu afile molofu.
Hapo mimi nimewavulia kofia na nani?
Hiyo kinachoelekea naona nitavua na vingine, lakini basi natosha.
Nakuelewa. Twende twende.
Daktari Mpango afungua mkutano wa UNFCCC.
Nakuelewa.
Haya, pia anasema maonyesho ya kimataifa kukutanisha viwanda 500 Dar es Salaam.
Yes.
Wakati NHC tunaijenga Tanzania.
Nakuelewa.
Anasema miradi ya milioni ya fedha yatekelezwa na shirika la kila kona ya nchi.
Nakuelewa.
Lakini pia shilingi bilioni 466 kujenga nyumba 5,000 za Samia Housing Scheme nchi nzima.
Nakuelewa. Nakuelewa. Ndio.
Anasema kanda ya Ziwa yapatiwa na NHC hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere.
Nakuelewa.
Akonamaliza na habari mbili za mwisho. Anasema pia mawasiliano yazidi kuimarika nchini Tanzania.
I get you.
Mtandao kusumbua sumbua mheshimiwa
Katika harakati za kuimarisha.
ndio kuimarisha kwamba tunakata hapa tunaimarisha pale.
Tunaunganisha pa. Alafu baadaye tutakuja Tuunganisha kote sambi Tanzania nzima mtandao utawanyika.
Sawa. Sawa mheshimiwa. Habari ya mwisho anasema pia Wizara ya Kilimo yatenga bilioni 31 kuiwezesha TARI, kazi iendelee.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Nesi.
Ndio mimi na gazeti la Jamhuri.
Tumalize.
Jamhuri ilikuviani turage tuwa Jamhuri.
Tumalize.
Anasema ufanyike mjadala wa amani Zanzibar, ukisoma katika ukurasa wa 6.
Sawa. Sawa.
Dr. Biteko asema Tanzania kuzalisha umeme wa nyuklia. Hii tutumbite walulenga tubita wa nyuklia.
Maka tuchupita lenga makaya mawe na maganga.
Amakala ga nani ga maganga amakala ga maganga kunyuklia ukikago nyuklia sio nuclear nyuklia nuclear yani nuclear I mean chemical fulani hivi ya kutengeneza umeme.
Ila kungi kangi. Kunyuki. Nyuki. So nyuki. Amangu wote pidi nyuki inzuki. So nzukilia. Nuclear. Sawa.
Mashehe maaskofu wasema
Hamtaki nini?
tukaniti wakante kike.
Ukurasa ngapi?
Katika ukurasa wa pili, ndugu mtazamaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza, lakini iko hivi: tusichume dhambi kuiua Ngorongoro.
Alisema nani?
Unanielewa?
Angoja, alisema nani?
Tulia.
Alisema nani?
Tulia. Unasikia?
Sawa.
Anasema tahadhari homa ya nyani, homa ya nyani.
Hasa kwa nani?
Umesikia? Tahadhari kwa watu.
Si ni ajali. Si ni ajali.
Kwa homa ni ya nyani.
Watanzania
Tulia, nisikize vizuri kwa Watanzania hususan wanaonisikiliza.
Watanzania nani?
Iko hivi. Hii homa ya nyani imejitokeza yani ni ugonjwa unaowapata watu ambao jina lake yani wameipa homa ya nini ya nyani. Ifipele yani fifu mila vipele. Nani ngozi ya bana.
Awe na bana vigula sana.
Sasa nchi zetu jirani kama Kongo wanao Sasa
Ila wetu wala vegina unakumbuka kipindi kile tumeumwa ile nini?
Ebola.
Ebola. Unajua pile bana valia, unajua jamani, twende betu turudi nyuma. Biblia ilipoandika kuna vingine ni najisi, vingine sio najisi. Tunataka kama maandiko.
Muli sikiliza.
Nesi lanywa lakini nimetoa sawa.
Sasa nakuelewa. Nakuelewa. Anasema sasa cha msingi hapo wahamiaji haramu waongezeka hofu mipakani, waongeza hofu mipakani.
Sawa. Sawa.
Wizara ya Afya, wahamiaji tulieni, tumejizatiti, wanapunguza pressure kwa watu.
Kwa watu.
Iko hivi, tunatambua kwamba Tanzania nchi ya amani, lakini pia Tanzania ni kimbilio la watu sehemu tofauti, kwa sababu zenye vita na nini na nini. Sasa hata hivyo homa ya nyani bado haijasambaa wapi Tanzania.
Tanzania.
Kwa watu wa kutoka nje za nchi, pede video boka mkutu kuikala ku Tanzania.
Kwa wewe nakuelewa vizuri.
Ubulika. Kwa hiyo video boka vate. Kwa hiyo sasa nani hawa wahamiaji haramu wamekuwa wakiongezeka. Hicho sisi vakibita hapo pa Sabasaba pa Mafinga ba abahamiaji haramu sukapuli ko manyagi huyu sikuelewa, lakini Tanzania hii upulika.
Kika. Lakini ngaplika tipidi numboka bitiki kwibeba.
Kwa hiyo sasa wahamiaji haramu wanaongezeka. Kwa hiyo sasa wanaohamia hatuelewi wanahamia wakiwa na hivyo virusi vya homa ya nyani au vitu vingine.
Tumalize.
Kilonzo ajitangaza raia mpya wa Kenya, lakini katika habari picha hapa anasema wanajeshi wakitoa salamu za heshima kwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa kilele cha maadhimisho ya kutimiza miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ.
Sawa. Mheshimiwa.
Wapo unatakiwa uhitaji kakamavu ikiwa kama Brigadier JWTZ yaliyofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam juzi.
Kama je. Jenerali. TZ
Saluti na vifaa.
mitano mama.
Pende ndio yako beautiful falu afu kataja Tanzania nikaanza kukubula kutiga valesi kiki. Lakini mbona kwamba wanatoa heshima nikasema anyway hiyo tiki ndefu.
Belezeki. Imeisha. Ako mtazamaji, wanaotupatia nguvu hapa hawa si wengine ni Lord Dreadlocks, na hawa ni kuambie tu ya kwamba wako pale Kinyanambo, karibu na majengo ya Asas kwa chini kidogo hapa, basi utakuta kuna mabango mabango fulani, lakini wana mwanadada fulani ambaye ni maalum kwa ajili ya mapo.
Lakini nakuelewa. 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 I get you.
Jukumu lao kubwa ni nini? Kama unataka kuanzisha hizo dreads, kwa maana kwamba hizo nini wanaita kwa Kiswahili tunaita rasta.
Rasta.
Unataka kuanzisha rasta na pengine huenda unazo, unataka kuzisafisha, unataka pengine kuzisokota, kutana na Dreadlocks, wanafanya maajabu makubwa sana.
Las. Ndio. Nakuelewa.
Wanahakikisha muonekano wako unakuwa bomba bombadia. Sio wanawake tu, hata wanaume, sio watoto tu, hata wazee, sio wadada tu, hata wakaka vile vile.
Bombardier, yes. Wanaume wanaweka rasta. Ndio, ndio. Ndio. Nakuelewa.
Tutumie fursa.
Nakuelewa.
Tunakwenda kwa pumziko fupi na kisha tutakwenda kurudi baada ya sekunde chache.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Anko, tumemaliza uchambuzi wa magazeti.
Nakuelewa?
Katika kibonzo cha leo kuna wimbo wa Zuchu unaimbwa hani hani, unafahamu bila shaka.
Ndio. Nakuelewa. Ndio.
Kwa kietu tunaimbaje?
Wuki. Wuki.
Ehe.
Wuki.
Basi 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 inatosha.
Uki.
Tunasemaje hapa?
Swela lukwile, swela lukwile.
Kivumbi leo.
Lingundi nenguni.
Ulikuwa na mimi Ayubu Enoki, nilikuwa niko na mwenzangu.
Jimson Aekendewa
Behind the camera tulikuwa tupo na Watson. Mungu akubariki sana.
Watson.
Lakini tuwashukuru sana wafanya biashara kwa kutenga muda. Wafanya biashara wapi?
Jamani wa Mafinga.
Wafanya biashara wa soko la Mafinga tunashukuru sana kwa kushirikiana pamoja nasi.
Tuko pamoja na
Habari zenu tunazo, mko vizuri sana.
sisi hatuwezi kuishi bila nyinyi.
Mbarikiwe. Nasi tuwatakie jioni njema na bye bye.
Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.